J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Sasa tuame hapo, turudi sasa kwenye maendeleo ya soka kiujumla. Siku ya kesho Yanga Afrika mmealikwa kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida Black Stars kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa Airtel Stadium kule Singida. Nyinyi kama wanayanga, lakini pia ukizungumza binafsi kama mdau wa soka, una lipi la kuongea kwenye hili? Tukiona klabu kama Singida wanaleta chachu katika maendeleo ya soka, inaingia moja kati ya klabu ambayo tunaweza kusema inaanza kupata mafanikio sasa katika Afrika Mashariki, kwa sababu timu ambazo zenye viwanja kwa hapa Tanzania unaweza hesabu, utakuja na Azam, utakuja KMC, utakuja JKT Tanzania. Sasa tunazungumzia na Singida.
Hili swala kwanza tuwape pongezi Singida. Tuwape pongezi uongozi wa Singida, wamefanya kitu kizuri na kitu cha soka ndani ya nchi yetu kumiliki uwanja. Na niwapongeze viongozi wa Yanga kukubali kwenda kucheza mechi na Singida kufungua uwanja wao. Hii ni kitu kizuri kabisa.
Singida na Yanga hapo. Kuna sehemu nilisoma kuna mtu mchambuzi alisema unaweza ukasikia taarifa kwa umma kwamba tumewaachia uwanja Yanga kwa makubaliano maalum.
Inawezekana. Kwani kuna shida gani kama Singida akisema mimi uwanja nawaachia Yanga? Na Yanga akiachua kule, Yanga hawezi kwenda kucheza kule kwa uwanja wake wa nyumbani. Sababu Yanga atacheza Dar es Salaam, mashabiki wengi wapo ndani ya uwanja wa Dar es Salaam. Na uwanja sisi tuliochagua, tushachagua uwanja wa KMC. Mimi nawaomba mashabiki wa Yanga waliokuwa karibu na mkoa wa Tabora, tarehe 2 tuna mechi finali, yani tuna vita dhidi ya Tabora United. Tunawaomba mikoa iliyokuwa karibu na Tabora, watu wenye nafasi wa Dar es Salaam na mikoa mingine kwenda kuisupport timu yetu. Hizi alama tatu tunazihitaji mno. Hizi alama tatu sasa hivi zilizobakia, kila alama tatu ndio za ubingwa wa Yanga Afrika. Na waomba mno, na Mungu akinijalia salama nitakuwemo kwenye safari hiyo. Haya, nitakwenda. Sasa hizi hakuna mechi ya kuiacha Yanga iende peke yake.
Bwana Nasoro, kwenye uwanja wa Singida, moja kati ya wadhamini tumeona Mo Dewji naye amewekeza pale. Watu wa Yanga Afrika wamekuwa kama mkiwabeza watani yenu. Kuna baadhi ya watu nimeanza kuwasikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba tajiri kawekeza sehemu fulani, wao wenyewe wakiwa hawana.
Sisi tunachokicheka kitu kimoja. Sio sisi tunawabeza, sisi tunacheka. Walikuwa wanasema Yanga Afrika na Singida tawi la Yanga Singida. Si ushaelewa? GSM ndani ya Yanga ni mfadhili wa Yanga Afrika, sio mwekezaji. Kwa sababu swala la uwekezaji bado. Wenzetu Mo Dewji ni mwekezaji Simba. Mpaka yeye mwenyewe Mo Dewji mara kwanza walisema kaeka milioni 20. Baadaye akaja kuongea Mohamed Dewji baada kwenye kituo kwa akaweka bilioni 52. Sasa tunaposhangaa sisi Mo Dewji kaenda kuisaidia Singida kujenga uwanja na wakati timu yake haina uwanja.
Kwani pale hamna mwana Yanga naye na mkono wake pale?
Nimekwambiaje? Mo Dewji huwezi kumfananisha na GSM. GSM yeye mfadhili, Mo Dewji mwekezaji. Si ushanielewa? Sisi tunapocheka sisi, mwekezaji wa timu fulani katoka akaenda kusaidia uwanja timu nyingine, timu yake kaiacha. Kwa mfano yani hapo umeenda kumjengea nyumba jirani, mwenyewe nyumba una. Ndipo tunapocheka sisi. Sasa sisi hapo ndo tunapouliza. Kwa hiyo lile tawi la Yanga au tawi la Simba? Kwa hiyo ukisema tawi la Yanga lile, basi weka moja kwa moja na Mohamed Dewji ni nani? Ni Yanga Afrika.
Lakini asilimia kubwa Airtel ndio wadhamini kwenye uwanja.
Airtel ni wadhamini. Sawa. Pale hela wametoa GSM.
Kumbe yumo naye.
Sawa. Hela akatoa Mo Dewji. Sio NBC. Sio alivyokuwa anamsikiza yule msemaji anaongea. Kampuni nyingi. Masanza alivyokuwa anaongea. Sasa mimi kilichonifurahisha, huyu mwenye timu yake, kwa sababu Mohamed Dewji aliongea kabisa kwenye chombo cha habari, Simba timu yake kainunua Kwa bilioni 52. Na hakuna Simba yoyote alokuja kukanusha. Mpaka leo kimya. Hakuna mzee yoyote alokuja kungatusha kuwa si kweli. Wote kimya. Si ushaelewa? Ila wao wenyewe ukiwakuta vijiweni wanavyoongea, wanakwambia yule mwekezaji, yule tajiri namba 1 Afrika kaweka bilioni 20. Inakuwaje anaenda kuwasaidia kiasi kikubwa Singida ya hali nyinyi kiwanja hamna? Na Singida wakikaa watu wa Simba na pamoja ikifikia na msemaji wao wa Simba wanasema Singida ni tawi la Yanga. Sasa tumwangalie huyu Mohamed Dewji na Yanga. Kwa sababu mule ndani Mohamed Dewji yupo yeye na yupo dada yake yule Fatuma. Pale Singida yupo ndani. Kwa hiyo lile hapo lile ni tawi la nani? La Yanga Afrika. Si ushaelewa? Sasa hapo watazamaji wangu hapo, watazamaji wangu ndipo watakuja kujua.
Wewe utakuambia nini wana Simba?
Waambia nini wana Simba? Akili ya kuambiwa changanya na yako.
Ushindi wenu wa goli 5
Ndio utakuja kupata vizuri kabisa.
uhusisha ubingwa wenu pia. Ushindi wenu mnaopata dhidi ya Simba.
Na ndio maana nikakwambia siku zote, sisi tawi letu kubwa ni Simba, sio Singida. Hivi sasa hivi wanakuja kuona. Sasa hivi ndio wanakuja kufanyaje? Kuona, wanakuja kutambua.
Wana Simba watakuwa wanawavuruga sana, maana mfano inatokea unaweka caption Mo Dewji ni Yanga. Sasa inakuwaje?
Nisikilize nikusimulie. Inakuja ni Yanga, wewe unakuja kuona anachokifanya. Ninachokifanya maana sio mimi nasema. Mimi naonesha mifano jinsi ilivyo. Mifano jinsi ulivyo, unasema Mo Dewji ni Yanga sehemu moja. 99% mpaka baadhi ya wachambuzi wanazungumza Singida ni tawi la nani? La Yanga Afrika. Hakuna mtu yoyote asiyosema nchi hii Singida sio tawi la nani? La Yanga Afrika. Sasa kama Singida tawi la Yanga Afrika, maana mpaka viongozi watakuwa wa Yanga Afrika. Si ndio? Sasa tukija kwenye viongozi wa Yanga Afrika, kuna Fatuma Dewji mule.
Pale Singida
Pale Singida yupo ndani. Fatuma Dewji. Singida wamejenga uwanja, Mohamed kaenda kutia hela.
kupitia Mo Foundation.
Mo Foundation. Sasa kaenda kutia nini? Kutia hela. Si tawi la Yanga lile. Kwa hiyo kaenda kutia hela kwenye tawi la Yanga, kaacha timu yake. Sasa hapa hebu tuchambue Babu Ali. Anaachaje timu yake aje kutia Yanga? Utamjua huyu nani? Kwa sababu muhasimu wa Yanga ni Simba. Na muhasimu wa Simba ni Yanga. Sio anakuwaje yeye anakwenda Singida ambapo ndio Yanga, maana wanasema kuna Mwigulu Nchemba huko. Si ndio? Kwa hiyo na yeye kaenda kwa Mwigulu Nchemba. Na yeye kwa hiyo kaenda kwa Yanga. Sisi ndio maana tunawaambiaje? Sisi tunawajua Simba tofauti wanavyotujua wao.
Neno la mwisho unawaambiaje wadau zako sasa wanaokusikiliza?
Nawaambia wadau zangu wasipate shida. Ipo maneno mazuri na nsubiri Karia akishaongea nitakuja kutoa mengi na yake mengi. Hii msio na shaka na hiyo nitakuja kufanya kwanza na Mtita TV, alafu wengine watafuata.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.